Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema ongezeko la idadi kubwa ya wanawake kugombea nafasi mbalimbali katika mkoa huo tofauti na ilivyokuwa kwenye chaguzi zilizopita inaonyesha mwamko wa usawa wa kijinsia mkoani humo.
Kumekuwa na ongezeko la mwamko hasa wa wanawake kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi katika mkoa wetu wa Dodoma, katika ngazi ya mitaa na vijiji, wanawake 53 wamejitokeza kugombea nafasi ya uwenyekiti katika mitaa na vijiji, lakini katika ngazi ya vitongoji wanawake 207 wamejitokeza kugombea nafasi hizo. Huu ni kuonyesha kuwa angalau kumekuwa na mwamko sasa wa usawa wa kijinsia katika maeneo yetu. Idadi ya wakazi wa Dodoma watakaopiga kura ambao walijiandikisha katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni 1,712,472. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi na vitafungwa saa 10 jioni.
Aidha, Senyamule amesema wananchi wote watakaokuwa kwenye mstari wa kupiga kura kabla ya kufungwa kwa vituo wataruhusiwa kupiga kura, ambapo pia amesema wameweka utaratibu maalum kwa watu wenye mahitaji maalum.
Mwananchi atakayekuwa ameshafika kituoni kabla ya saa 10, maana yake atahesabiwa tayari yuko kwenye kituo. Kwa huyu kituo hakitafungwa na zoezi halitasimamishwa mpaka yule aliyefika saa 10 kamili amalize kupiga kura. Ila baada ya saa 10 hatutapokea mwananchi mwingine kuendeleza ile foleni. Idadi ya vituo, sisi Dodoma tunavyo vituo 4011. Idadi ya vituo hivi inatosheleza kwa wanadodoma kutopanga foleni ndefu kwa kila kituo, na vimekuwa vingi ili kufanya watu watumie nafasi muda mfupi kupiga kura na kuondoka. Lakini tumeweka utaratibu na maelekezo kuwa watakapofika kituoni, watu wenye mahitaji maalum, aidha ni walemavu, aidha ni wazee, aidha ni mama mjamzito na watu wa namna hiyo, wanapewa ruhusa ya kupita bila kupanga foleni ndefu, wakapiga kura na wakaondoka mapema kituoni ili waendelee na shughuli zao.
Kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, mimi ni James Bunuma wa Clouds TV.